Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Lakini pia kwa watu ambao msionijua, mimi ni msemaji wa Rose Muhando toka mwaka 2013. Mwaka 2013 ndipo nilianza rasmi kwa kutumika pamoja na Rose Muhando. Katika mapito yote ambayo Rose ameyapitia nimekuwa naye, pamoja na shida, matatizo yote yaliyomkuta Rose mimi ninayajua. Ndugu zangu waandishi wa habari, kwa kusema haya niseme kwamba Mungu awabariki kwa kuiweza kuitika wito huu. Zaidi ya yote niwapongeze kwa kuweza kwa kweli kusikia na kujitokeza kwenu mahali hapa. Hivi karibuni kuna klipu ambayo ilikuwa inasambaa kwenye mitandao kwamba Rose Muhando akiwa akiondoka kanisani kwamba ni mapepo. Amen. Wakati ile klipu inasambaa, watu wengi sana walisema kwamba Rose ana mapepo, ameanguka kanisani. Hiyo kauli naomba kwanza niweze kuicrash kwamba si ya kweli. Rose Muhando hajawahi kuwa na mapepo na hata kuwa na mapepo. Rose Muhando hajawahi kuwa na mapepo na hata kuja kuwa na mapepo. Ninamjua Rose kuliko mtu anayemfahamu Rose. Ninakijua kiwango chake cha kiroho alicho nacho. Rose alipata matatizo mbalimbali kwa sababu ya kusababishwa na watu. Na kipindi kile wakati ile clip inasambaa kwenye mitandao, watu wengi walisema maneno mengi sana, wakiwepo watu ambao walijitambulisha kwamba wao ni watumishi wa Mungu, wakasema mambo mengi wakimdhihaki Rose. Wengine ni wachungaji, wengine ni mitume, wengine ni manabii, wakinyosha vidole kwa ajili tu ya kuendelea kumchafua yule mtumishi wa Mungu Rose Muhando. Kwa kuwa mimi ni msemaji wake, naomba niwaambie ukweli. Kuna baadhi ya watu ambao walijitokeza na kusema kwamba sababu kwamba hicho ni kipigo, kwamba Rose amepigwa na Mungu kwa sababu kwamba alichukua pesa za watu mbalimbali kwenye matamasha, lakini hakwenda. Mara nyingi Rose Muhando amekuwa hahudhurii mikutano ya watu wengi kwa sababu walikuwa wakimtaki mapenzi. Hiyo ndio sababu ya Rose kuto kuonekana kwenye mikutano ya injili mbalimbali. Na kuna wengine ambapo walikuwa wakimtumia na divasi kwa ajili ya kwenda kutumika kwenye mikutano ya injili au matamasha yao, lakini wakitaka kutumia divasi zao, lakini tena huku nyuma wanaanza kumtengeneza mazingira ya kumtaki mapenzi. Wako wachungaji waliomtongoza Rose Muhando, wako mitume, wako manabii na tunawajua. Na Rose alijiambia yote haya,
Na baadaye aliwahi pia kunionyesha baadhi ya meseji mbalimbali. Kwa hiyo Rose alimpokea Kristo kutoka kwenye dini ya Kiislamu na mpaka familia yake ikaamua kumtenga. Kwa sababu gani? Amempokea Yesu. Na Rose Muhando amesababisha mambo makubwa mno kwenye ulimwengu wa roho. Wako watu wengi wamemwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wao kwa sababu nani? Ya Rose Muhando. Lakini leo wanaompiga vita Rose Muhando ni viongozi wa dini. Naomba nizungumzie lile swala. Kwa mfano, mwaka juzi Rose Muhando alienda Uganda kwa ajili ya kufanya kongamano kule. Ilifikia hatua alipokwenda Uganda, wale watu walizuia passport zake wakimshurutisha wafanye mambo ambayo asiyopenda Rose. Na mwisho wa siku Rose kung'ang'ana sana, kuanga sana, wakampa passport. Lakini walipofika uwanja wa ndege sio Entebbe, wakawa wamefanyaje? Wakawa wameachana Akida. Nikampigia Akida, nikamweleza, akasema swala hili analishughulikia. Na mwisho wa siku Rose akarudi Tanzania. Kwa unaona kuna mambo ambayo Rose, sio kwamba Rose hahudhurii mikutano ya watu. Wale watu na mwingine wanataka kumtumia kimapenzi. Ndio maana Rose alikuwa anakataa. Hata hii tukio la Kenya kwamba Yesu kwamba alikuwa anaombewa Rose Muhando akaangushwa na mapepo. Ukiangalia ile klipu mpaka ile mchungaji alipopanda tu madhabahuni, cha kwanza akamwita Rose. Rose njoo ukuja. Sasa niliongea na Rose Muhando nikampa shilingi 5,000 ya Kenya. Amen, unakumbuka hiyo? Kwa maneno ya yule mtume wa Kenya. Na mwisho ukiangalia unajua jinsi ya kusema kwamba ameamshwa mapepo. Hapana, ule mkono ye mtu yote yule, huu mkono ukiwekewa hapa ukasukumwa, lazima kama una balance lazima ni chini. Ule kuangushwa kwake hakuangushwa na nguvu za kiungu au mapepo, hapana. Ndio maana mtu akiwa na mapepo, akiangushwa na mapepo, fahamu zote zinakuwa zipo. Kama unaona ule mkono wa kulia, aliweza Rose kuipiga sketi yake mela kufanyaje ili asije kubaki mtupu. Inawezekana Rose alikamatiwa pasipoti zake na ule nabii akimshurutisha kufanya mambo yale. Iliwezekana alimtaki mapenzi ya ngoma, akaamua kuuza vitu vyake, akaamua tu labda Rose ajifanye kama mtu ambaye aliyepambana na mapepo. Ni inawezekana kabisa alishurutishwa kutamka yale maneno, na ndio maana Rose akaenda chini. Siamini hata sekunde moja, Rose hana mapepo. Lakini kuna viongozi wengi wa dini ambao walijipanga kumdhalilisha Rose Muhando. Wengi sana. Wako wengi ambao walijipanga na wapo mpaka leo tunawajua. Lakini ukweli niseme tena, Rose Muhando hana mapepo. Ni kweli mapepo yanampata mtu yote yule, lakini Rose hana mapepo. Rose namjua, ninajua kiwango chake cha kiroho, hata kama labda ametetereka kwa njia moja au nyingine, lakini Rose ana nini? Rose hana mapepo ya kumfanya aende chini kiasi hicho. Rose amepitia mapito makubwa, mapito makali. Rose amepita kwenye changamoto kali. Baada ya watumishi wa Mungu kujitokeza kumsapoti, kumwombea ili Mungu asimame amsaidie, watu wanampiga mapanga Rose, wanatabisha Rose, hawaoni yale mema ambayo aliwatendea. Leo hii wamemtelekeza Rose. Kama jinsi Mungu aliyemtumikia ishivyo, Mungu atampa heshima Rose. Na baadaye habari zingine zinaendelea mtaani kwamba Rose yuko ICU, anaumwa, ana hali mbaya sana. Naomba nikwambie na naomba nikiri, Rose kweli ni mgonjwa, kweli amelazwa, yuko hospitali kuu ya Nairobi, yuko pale. Maneno ni kweli Rose anaumwa, yuko Nairobi, haleluya, hospitali kuu pale amelazwa. Lakini nikaendelea kufuatilia kinachofanyika kule Kenya kwa habari ya Rose. Wako watu waaminifu wanatumia nafasi ile kuendelea kumdhalilisha Rose. Anaenda mle kama utaenda kumsalimia, anampiga picha, anasambaza ovyo ovyo pasipo sababu za msingi. Bwana sio wapendwa, ni kweli Rose anaumwa, lakini kuuma kwake leo wameinuka watu wengi, wako viongozi wa dini wanamnyoshia vidole, wanamhukumu Rose. Kwa nini wanamhukumu Rose? Mara nyingi nasema kwamba hakuna mtu aliye msafi. Kuna jambo nasubiri la kwangu, kuna jambo langu liko mahakamani, nikishaona jambo hilo, kwa sababu pia viongozi wa dini walihusika swala langu hili ambalo niko nalo, kisha nitakutajia manabii na mitume wote ambao wanafanya mambo maovu na wale ambao wanachoka kumtaka Rose kimapenzi. Nitawatajia. Wako manabii, wako mitume, tunawajua. Na kuna message kwenye simu za Rose zipo, Tisha sana. Kwa hiyo mimi nikwambie kwamba chanzo cha matatizo ya Rose yalisababishwa na mtu mmoja tu. Yalisababishwa na mtu mmoja tu. Kumbuka toka mwaka 2013 ni msemaji wa Rose. Na nilimwambia Rose, kwa sababu na matatizo haya hauna haja mimi kuniweka public watu wakaelewa, mpaka pale ambapo tutasolve na kubaini watu ambao wanakuandama. Kwa hiyo Mungu akanipa muujiza huu. Nimekuwa na Rose mara nyingi sana, amekuwa tena mikoa mbalimbali kwa ajili ya mikutano yake. Nimekuwa nikimsaidia Rose. Kwa hiyo nataka niwaambie Watanzania ili mjue ya kwamba Rose ana mapepo, lakini Rose kweli anaumwa. Kwa kuwa Rose anaumwa, niwaombe Watanzania na iombe serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wamtoe Rose Kenya, wamlete hapa Tanzania. Ninaamini Tanzania tuna matokeo mazuri sana. Kwa mimi ni muombe aje Tanzania. Nimejaribu kuongea na kufuatia swala hili kwenye chama cha waimbaji wa nyimbo za Injili ambacho kinaongozwa na Rais Dr. Donald Sanga na katibu wake ambaye ni Stella Joel. Bado wanashindwa hata kunipa ushirikiano, na ninasikia wameenda Nairobi. Lakini mimi msemaji wake, ukiwaeleza swala la Mwando, wanasema kwamba tumwone na
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.